Karibu sana mdau wa soka. Leo kulikuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo ambao ni wa Young Africans walikuwa wakiwakaribisha KMC katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo umeweza kumalizika hivi sasa Young Africans wakiwa wamepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC, goli ambalo limepatikana kutoka kwa Feisal Salum dakika ya 80 katika kipindi cha pili cha mchezo huu ambao ulikuwa ukiendelea. Mchezo umeonekana kuwa mgumu sana kwa upande wa Young Africans kutokana na kikosi ambacho kimebadilishwa kwa asilimia 50 siku hii ya leo. Watu wengi walikuwa wanategemea kuangalia, je, ni wachezaji gani ambao wataweza kucheza katika mchezo wa leo wa Young Africans dhidi ya KMC, lakini kocha Nasreddine Nabi ameweza kufanya mabadiliko makubwa sana katika kikosi cha Young Africans siku hii ya leo. Hata mshambuliaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele ambaye watu wengi wanategemea kuwa wanamwangalia katika kila mchezo wa Young Africans ambapo wanakuwa wanacheza na timu yoyote ile ya ligi kuu Tanzania Bara, lakini siku hii ya leo hajaweza kuonekana katika kikosi cha Young Africans, hata katika bench pale hajaonekana Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kocha Nasreddine Nabi ameweza kufanya mabadiliko makubwa sana katika kikosi cha Young Africans siku hii ya leo na kuonyesha ubora wa Young Africans. Hata kama wachezaji kadhaa wakiwa hawapo katika kikosi, basi Young Africans wanaweza kupata matokeo mazuri katika michezo ambayo wanakuwa wanacheza. Goli ambalo wameweza kulipata Young Africans ni goli ambalo wengi hawakutegemea, lakini uwezo binafsi wa Feisal Salum umeweza kuwapatia uongozi Young Africans katika mchezo wa siku hii ya leo. Amekuwa na kiwango bora sana pale ambapo Young Africans au mashabiki wanakuwa hawajategemea kupata matokeo dhidi ya timu yoyote ile ambayo wanakuwa wanacheza nayo, basi Feisal Salum anaweza kuwapatia matokeo Young Africans na wakaweza kufurahi. Goli hilo ambalo amelifunga leo dakika ya 80 ni miongoni mwa magoli ambayo wengi hawakutegemea kama Feisal Salum anaweza akawapatia Young Africans goli hilo. Maoni yako ni yapi siku hii ya leo baada ya mchezo huu wa Young Africans na KMC kumalizika? Nadhani unaweza ukawa umeutazama. Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini vile ambavyo umeutazama mchezo huo, kiwango cha Young Africans katika mchezo ambao wamecheza na KMC na vile ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambavyo inaendelea mpaka hivi sasa, na ikiwa Young Africans wamecheza leo ni mchezo wa 7 katika michuano ya ligi kuu Tanzania Bara msimu wa 2022 2023. Hii ni Mwamba 5, endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.